Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Huhudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Na niko mbele yako tena kwa ajili ya madarasa ambayo Mungu amependezwa tujifunze jioni hii. Mko vizuri? Mmekula? Mmekula, mmeshiba ndugu zangu? Kama ni hivyo, tumshangilie Bwana. Bwana anatulisha na kutunywesha, ni jambo jema. Sasa darasa langu mimi hata sijajua Kiswahili litaitwaje, ila kwa Kiingereza najua. Ni somo ambalo niliwahi kufundisha miaka nafikiri kama sio 8 iliyopita. Nimerudi pale pale leo, lakini sio kwa yale ambayo nilizungumza miaka 8 iliyopita. Mmenielewa? Sasa nitachagua kichwa cha somo. Nataka watu nataka hapa mbele waje wasimame watu wanne, nafikiri wanne. Hapa tu, hapa juu. Hapo hapo. Sasa ili ilete maana, mgeuke mwangalie huko. Wanne. Wanne bado wawili. Hamna vijana. Ndio mtaelewa somo langu, nataka ni somo gani nataka kuzungumza na nyinyi. Miaka 8 iliyopita nilifundisha hili somo, lakini nilikuwa nilipa title Stepping Ahead from Behind. Miaka 8 iliyopita. Sasa nataka leo tupate kichwa cha Kiswahili kilichonyooka. Umeelewa? Hawa wanne namtaka Eliet awe nyuma hapo. Kwa hiyo utaona Eliet yuko nyuma. Sawa? Nimemwita Eliet wa pili. Hawa mabwana watumishi wa Mungu nimewaita wa kwanza. Umeona? Na kwa sababu hiyo utaona hawa wako ngazi ya kwanza ambayo Eliet hayupo. Alright? Sasa namtaka Eliet atoke hapo nyuma apande mpaka ngazi ya pili asimame katikati yao. Hiyo ndio inaitwa stepping ahead from behind. Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 6.
Kwa Kiingereza bado Biblia nyingine ya Kiingereza inatumia neno umefanyaje mpaka umepenya. Biblia nyingine ya Kiingereza NIV inatumia hilo neno stepping ahead from behind, kwa maana hiyo nyingine, umefanyaje mpaka umepenya. Na mimi ningetaka basi tutumie hiyo, umefanyaje mpaka umeweza kupenya, ili ikae kwa Kiswahili kizuri. Umefanyaje mpaka umeweza kupenya? Itakaa vizuri zaidi. Umefanyaje mpaka umeweza kupenya? Tuko pamoja mpaka hapo ndugu zangu? Kwa hiyo somo letu jioni ya leo, umefanyaje mpaka umeweza kupenya? Ndio somo. Katika Mathayo sura ya kwanza mstari ule wa kwanza, nilikuwa natamani nikiwezekana mpaka ule mstari wa 3, kwa sababu ndo nautaka ule. Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Tumefika ndugu zangu? Amen. Tunaweza kusoma mkinifuata, eh? Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Eslomu, Eslomu akamzaa Aram. Kwanza hizo kanuni tulizosoma hapo zinashangaza. Sijui kama mmenotice. Kiebrania anayezaa huwa ni mwanaume na sio mwanamke. Na ndio maana mmeona maelezo hayo. Kumeona kuna mwanamke hapo? Eh? Si unaona wanaume tupo? Mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake, Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Hey, na ukiendelea huko mtaona shughuli nzito. Jamani, haleluya. Ndio maana Kibiblia mtoto ni wa mwanaume, sio wa mwanamke. Na mnajua hata mambo ya biology kwamba damu iliyoko kwa mtoto ni ya baba, sio ya mama. Mnajua hivyo? Damu ya mama inaenda wapi? Inakuwepo anapofanya tu agano la kukata kitovu. Linaitwa agano la damu.
Kuna maagano matatu ya damu, na sijajua kwa nini naenda huko. Agano la kwanza la damu ni kati ya baba na mtoto. Agano la pili la damu ni kati ya mama na mtoto. Ndio maana mama anapojifungua lazima damu itoke na maji. Mnajua hicho kitu? Sasa sitaki kwenda kwenye darasa hilo leo, lakini nakupa tu idea. Hiyo ni kuweka agano. Agano la tatu ni kati ya mume na mke, yanaitwa blood covenant. Hayo ndio maagano ya damu. Tuko pamoja mpaka hapo? Natia break tu hapo kidogo leo, sitaki kwenda mbali zaidi. Nataka niende kwenye jambo langu ambalo ni muhimu nizungumze na wewe leo katika mstari wa tatu. Nataka kuzungumzia watu wafuatao katika mstari wa tatu. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Tumeona eh? Kwa hiyo mimi darasa langu leo linatoka pale kwa Zera na Peresi, watoto wa nani? Wa Yuda, si ndio? Haya, Mwanzo sura ya 38 mstari wa 27 hadi mstari wa 30. Mwanzo 38 mstari wa 27 hadi mstari wa 30. Hapo ndio unaweza ukapata picha nzuri ya kichwa cha somo cha darasa langu leo. Natumai ndugu zangu tumefika. Amen. Nami nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ikawa wakati wake wa kuzaa, walikuwapo mapacha tumboni mwake. Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautoa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza. Tuseme huyu ametoka kwanza. Mstari wa 29. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama ndugu yake akatoka, akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Umeona? Mbona umepita kwa nguvu wewe kwa Kiswahili. Lakini kwa Kiingereza, umewezaje kupenya wewe? Mmenielewa eh? Kwa Kiswahili, mbona umepita kwa nguvu wewe? Kwa Kiingereza, umewezaje kupenya wewe?
Baada ya darasa langu ndivyo nataka watu wakuulize wewe kwa jina la Yesu. Waseme kutokana na tulivyokuwa tunakuona hatukutegemea kama ungepenya namna hii. Umewezaje kupenya wewe? Biblia inaendelea kutuambia, akamwambia mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa nani? Peresi. Unaanza kuelewa maana. Maana nilivyoenda Mathayo ulikuwa uelewi bwana anaenda wapi. Ila saa hizi umeelewa huyu jamaa anaenda njia iliyonyooka. Akatoka ndugu yake baadaye ana uzi mwekundu mkononi mwake, naye akaitwa jina lake Zera. Peresi na Zera. Na mambo mengi ya kuzungumza na nyinyi leo, yaani ni mengi, yaani nimeandika kila mahali. Hawa mapacha ulipofika wakati wa kuzaliwa, Zera alitoa mkono, alafu nesi aliyekuwa anawazalisha wale watoto alipouona mkono akamvalisha alama kumtambua Zera kwamba ndiyo mtoto wa kwanza kuzaliwa. Lakini ule mkono wa Zera haukuendelea nje mpaka akazaliwa Zera, la hasha. Ulikaa nje kwa muda, alafu ukarudi tumboni. Alafu akatoka Peresi. Peresi ndo alitoka mzima mzima. Hiyo ndio stepping ahead from behind. Na mzalishaji akasema, we mbona umewezaje kupenya wewe? Maana hakumtegemea kama angepenya. Ngoja niende taratibu kidogo kidogo. Zera maana yake nini? Zera maana yake to shine. To shine au to raise. To raise au to shine, nilikwambia. Ndio maana ya Zera, to arise, au kusimama wa kwanza ama kung'aa wa kwanza. Zera maana yake. Jina hilo Zera linahusiana na hali ya jua kuchomoza mapema. Vile jua linavyochomoza mapema na mwanga, ndio linahusiana moja kwa moja na Zera. Tuko pamoja mpaka hapo?
Wako watu wanachomoza mapema kwenye maisha au wanachukua hatua kabla ya watu wengine kwenye maisha na wanafanikiwa kabla ya watu wengine kufanikiwa. Si kweli? Wako watu wanachukua hatua kabla ya watu wote na wanafanikiwa kabla ya watu wote ama watu wengine kufanikiwa. Wako watu hivyo. Na unajua kusudi la darasa langu leo ni kwamba watu waliotoa mikono yao ili kukushinda kwenye maisha, nataka baada ya darasa hili mikono yao irudishwe nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Nataka niongee fakti za maisha kupitia darasa hili. Kuanza mapema kwa kitu kwenye maisha haimaanishi utamaliza mapema. Unaweza ukaanza mapema lakini usimalize mapema. Na kuna saa nyingine kwenye maisha yetu haya, tukiangalia maisha yetu na maisha ya watu wengine, saa nyingine tunajisikia sisi ni kama watu tuliochelewa kwenye maisha, kwa sababu kuna watu utaona wako mbele yako wamekutangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la msingi nataka ulipate mapema, nalo ni hili: wakati wote kwenye maisha haya watakuwepo watu walioanza mapema kabla yako. Wakati wote kwenye maisha haya watakuwepo watu walioanza mapema kabla yako kufanikiwa. Na mimi nataka hapo tuelewane vizuri ndugu zangu. Kwenye maisha haya Katika kila pointi ya maisha yako kuna watu watakuwa wamekutangulia. Wanaweza kuwa wamekutangulia kwa halali ama isivyo halali, kama alivyofanya Zera. Lakini watakuwepo watu wamekutangulia, watakuwepo watu wamekuwa wa kwanza. Mmenisikia ndugu zangu? Hiki kitu ni kweli na ni vizuri kukikubali kwa sababu ni kweli. Mimi nilipopelekwa mara ya kwanza shule ya msingi, nyakati hizo hakukuwa na hizi shule ambazo unasoma sijui unaanza baby alafu unaenda middle class, unaanza nini baby, alafu unaenda inaitwa nini? Na kuna middle class, alafu ukitoka middle class unaenda top class, alafu unaenda standard 1, namna hiyo. Wakati sisi tunaanza shule hakuna mambo kama, hakuna mbwembwe kama hizo. Wanakucheki tu, unainua mkono wako unapitisha sikio la kushoto, kama umefika sikio umeshika skuli. Kama mkono hujafika sikioni wanasema bado, hata kama una miaka mingi wanasema huyu bado hashiki sikio. Wangapi mlipimwa kwa kushika sikio? Mpo humu wengi. Hakukuwa na hizo mbwembwe mbwembwe hizo, zinakuwa sijui baby, middle class, top class, alafu ndio unaenda standard 1. Hakuna kitu kama hiyo. Cheki sikio tu pale kwa mwalimu na fimbo kaka nayo hapo. Wanasema tunataka huyu mtoto aanze shule. Mwalimu anasema vizuri, simama hapo. Unaitwa nani? Unataja jina. Vizuri. Nyosha mkono ushike sikio. Unanyosha, haishiki. Mwalimu anasema bado, mlete mwakani. Ndio maana tulikuwa katika nchi hii majitu yako shule ya msingi lina ndevu kuliko mwalimu. Jambo la msingi nalotaka niwaambieni ndugu zangu, baada ya kwenda shule pale, kuna watu niliwashinda nyumbani, walibaki nyumbani, hawawezi kushika sikio. Alafu tulipoenda katika darasa tukakubaliwa, tukajikuta wote tunaomudu kushika sikio tuko darasa moja la kwanza. Tulipoenda katika shule hiyo, tulipokuwa darasa la kwanza tunasikia raha, tumeanza la kwanza. Lakini kuna wengine wetu tuliwakuta wanasikia raha, wameacha la kwanza, wameingia la pili. Jamani, haleluya! Na kwa sababu hiyo nataka mjue katika kila pointi ya maisha haya ama ya maisha yako, kuna watu watakuwa wamekutangulia. Watakutangulia kuolewa, watakutangulia kuhitimu, watakutangulia kupata watoto, watakutangulia kuanza huduma, watakutangulia kununua gari, watakutangulia kununua kiwanja. Katika kila point ya maisha kuna watu watakuwa wamekutangulia. Hiki kitu ni kweli na ni vizuri tukikubali ni cha kweli. Kuna watu hata hapa wametutangulia kuzaliwa. Uongo? Wapo hapa. Bibi yule Mnyamwezi, bibi punga namna hii. Bibi Mnyamwezi punga hivi. Juu zaidi. Mmemwona yule? Hivi yule na mimi nani katangulia kuzaliwa? Miaka mingapi? Hata akikasirika si anaweza kunizaa mara 10 yule.
Kwenye maisha iko hivyo, lazima kuna watu watakuwa wamekutangulia. Usichukie, usilaumu. Maisha yako namna hiyo. Huwezi kuwa wa kwanza siku zote. Unaweza ukaona umechelewa sana kufanya jambo fulani katika maisha, lakini haimaanishi utakuwa wa mwisho. Haimaanishi utakuwa wa mwisho. Labda umechelewa kweli kuingia mjini, labda umechelewa sana kuanza biashara, labda ulichelewa kuanza hilo jambo ulilolianza, lakini kuchelewa kuanza hakumaanishi pia utachelewa kumaliza. Kama ilivyo kuwahi kuanza haimaanishi kuwa utakuwa wa kwanza pia kumaliza. Amen, amen. Kwa sababu kwenye maisha kuna watu wanaoanza kasi, kuna watu wanaoanza taratibu. Maisha yako namna hiyo, kama darasani, kuna watu wanaoelewa kwa haraka, kuna watu wanaoelewa taratibu, kuna watu wanaoelewa mpaka urudie, watauliza na kuuliza. Nakumbuka chuoni wakati fulani mpaka sisi tulikuwa tunakasirika, mwanafunzi anarudia tu, kwani mwalimu hapo sijakuelewa. Yaani sisi tumeshaelewa kwa sababu mwalimu ameshanyosha ya kwanza tushaelewa, lakini kuna mtu sasa, mwalimu hapo sijakuelewa. Mwalimu anasema hamna shida, ndio maana nipo, tahakikisha unaelewa. Mwalimu anarudia tena, mwalimu anarudia, anamwambia mwalimu, kwani umesemaje? Rudia tena vizuri hapo. Mpaka sisi wanafunzi tunalalamika, huyu naye huyu. Mwalimu anasema kaa kimya, mwalimu ni mimi hapa, kaa kimya. Kama wewe umeelewa, kaa kimya. Mwalimu anasema nataka twende wote, kwa sababu huyu nikimwacha huyu asipoelewa, akienda mtaani amehitimu ataleta madhara. Tulikuwa tunasoma engineering. Kwa nataka aelewe ili kuepusha madhara. Basi tunanuna, tumeshaelewa mapema, tunakasirika, tunaanza kuomba ruhusa, nataka niende nje kidogo. Mwalimu anasema nenda. Ehe, bwana wewe ulikuwa unasemaje tena? Wanarudia pale. Watu ambao wako taratibu kujifunza. Iko hivyo hata kwenye maisha. Kuna wale wanaenda haraka, alafu kuna wale wanaenda taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninachotaka nikwambie kitu. Kutangulia wa kwanza sio kumaliza wa kwanza. Na saa nyingine ni vizuri kuhakikisha kama tunatangulia, tutangulie kwa haki. Tusifanye kama alivyofanya Zera. Zera alifanya usanii kuchukua nafasi ya Peresi.
Anapokuja Peresi anatambulishwa kama mtu wa pili, kama mtu aliyechelewa. Ndugu zangu, hauwezi kuchelewa kwenye ndoto zako. Hauwezi kuchelewa kwenye maono yako. Hauwezi kuchelewa. Kwenye maisha haya lazima uamue unataka kuwa nani na unataka kupata nini. Kwenye maisha haya lazima uamue unataka kuwa nani na unataka kupata nini kwenye maisha haya. Maisha haya yanawapendelea zaidi watu wanaojua wanatafuta nini kwenye maisha yao. Maisha yanawapendelea zaidi watu wanaojua wanatafuta nini kwenye maisha yao. Na nimekwambia katika sentensi iliyotangulia, lazima uamue unataka kuwa nani kwenye maisha na unataka kupata nini. Maswali mangapi? Mangapi hayo? Mawili. La kwanza, na mtoe sauti ndugu zangu. Naam, unataka kuwa nani kwenye maisha haya? Swali la pili, na unataka kupata nini kwenye maisha haya? Ukiwa msomaji na msikilizaji msomaji wa vitabu kwa mfano, ama na msikilizaji wa wahubiri wakubwa, utamsikia wanamtaja mtu anaitwa Benjamin Franklin. Huyu mtu alisema maneno, wanamkoti mara nyingi, na mimi miaka michache hapa nilimkoti, nitamkoti tena. Alisema hivi: watu wengi wanakufa wakiwa na umri wa miaka 25 na baadaye wanazikwa wakiwa na umri wa miaka 75. Alikuwa anaongea lugha gani? Anamaanisha nini huyu Benjamin Franklin? Alikuwa anamaanisha watu wengi ndoto zao zinakufa wakiwa na umri wa miaka 25, na wakiwa wanaamini wao wameshachelewa kwenye maisha, na kwa sababu hiyo wanakata tamaa. Kwa hiyo baada ya pale wanaendelea tu kuishi wakisubiri kufariki 75, kwa sababu hakuna kitu tena atafanya. Nataka nipige kelele niseme sentensi moja: kila mtu kwenye maisha haya ana wakati wake bwana. Hujanisikia? Kila mtu bwana kwenye maisha haya ana wakati wake bwana. Nasema kila mtu kwenye maisha haya ana wakati wake bwana. Kuna watu kweli wamekutangulia kwenye huduma, Lakini nataka nikwambie, kama Mungu amekuita wewe saa hizi kwenye huduma, huu ndio wakati wako, haujachelewa. Wala hauwezi kuchelewa kwenye wakati wako ambao Mungu amekuitia. Tafiti zinaonyesha kwamba wewe ukiamini inawezekana juu ya kile unachotaka kukifanya, wakasimama watu milioni 1 wakasema wewe huwezi kufanya hicho unachoamini utafanya, hawawezi kukuzuia, utafanya. Na tafiti zinasema vile vile, wewe usipoamini juu ya uwezo wako wa kufanya, watu milioni 1 wakasema tunaamini juu ya uwezo wako na ufanye, wewe huwezi kufanya. Kwa nini nataka kuongea mfano huo? Nataka kuongea mfano huo, lazima ujifunze kuuamini uwezo wako. Tuko pamoja mpaka? Watu 1,000 hawawezi kushindana na milioni 1 hawezi kushindana na uwezo wako. Ila kama wewe huuamini uwezo wako wa kufanya, hata watu wengi kiasi gani wakwambie unaweza, wewe hautaweza. Shule imekaa hiyo? Nauliza, shule imekaa hiyo? Unaamini juu ya uwezo wako? Unaamini juu ya wakati wako? Vipi maisha yako unaonaje? Umechelewa? Ha? Wewe unaonaje? Unaonaje? Peresi hakubabaishwa na utambuzi alioupewa Zera. Ulipofika wakati wa Peresi kutoka, hakubabaika kwamba mzalishaji hajamtambua kama yeye alipaswa kuwa wa kwanza. Akasema itajulikana mbele ya safari. Akatoka mzima mzima. Namna ya kutoka mzima mzima ni kuamini uwezo wako wa kufanya unayoyafanya. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Unaweza kuwa vile Mungu anataka uwe. Unaweza kufanikisha yale unayotaka kuyafanikisha. Uwezo uko ndani yako, hauko nje yako. Unaweza. Hebu sema, ninaweza kuwa Mungu anavyotaka niwe. Tena. Alafu sema, ninacho kinachotakiwa ili niwe Mungu anavyotaka niwe. Tena. Unacho kinachotakiwa ili uwe vile Mungu anavyotaka uwe. Waliochanua mapema ni vizuri, hatuna shida nao.
Waliotambulika mapema ni vizuri, hatuna shida nao, lakini haimaanishi sisi hatupo. Sisi tupo na tunakuja kama Peresi, na tutatokeza wazima wazima, na watu watajua tupo, na watajua tumewezaje kutoboa kwenye hiyo biashara, kwenye hicho kitu unataka kufanya. Unaonekana kama watu hawatambui unachofanya, usiwe na wasiwasi. Wewe fanya unachofanya, utatoboa na unachofanya, na watatambua ulikuwepo unafanya. Tuko pamoja ndugu zangu? Peresi ya kujali kwamba basi kama mwenzangu kishatambuliwa, ameshavalishwa na kitambaa, mimi sina haja ya kuzaliwa tena. Kasema na kitambaa chako rudisha mkono, pisha. Nampenda Peresi. Leo kumekuwa na vurugu nyingi za kishetani, nimeshindwa kupata muda mzuri sana, ningekuja kukuelezeeni. Peresi sio mchezo. Alipata kila kinachotakiwa kwenye maisha yake, pamoja na kwamba kwenye kuzaliwa hakutambuliwa, haikumtisha. Pamoja na kwamba hawakuwa wanamtambua vizuri, haikumbabaisha. Na wewe hata kama watu hawakujui vizuri, isikubabaishe. Unacho kinachotakiwa we kung'aa, unacho. Unacho kinachotakiwa we kujulikana, unacho. Unacho kinachotakiwa we biashara yako ikue, we hicho unacho. Hatuchukui kwa watu, hicho unacho. Nasema hicho unacho. Hatujachelewa. Tunaanzia pale tunapoweza na kwa wakati wetu, kwa jina la Yesu. Kwani huduma ya Yohana Mbatizaji na huduma ya Yesu Kristo, ya nani ilitangulia? Ya Yohana. Hata Yesu alipokuja ilimlazimu apate uthibitisho kutoka kwa Yohana, si ndio? Yohana ndo anawaambia, jamani, huyo nilikuwa nawaambia habari zake ndo yule Bwana. Kwa Kiswahili kizuri ni kama Yesu alichelewa kuja, maana Yohana ameshakuwa mkongwe, ana jina, ana heshima. Watu wanamjali, watu wanamsikiliza. Alafu Yesu ndo akatokea. Alafu Yohana akafanya utambulisho, jamani, tazama mwana kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu. Huyu ndo nilikuwa nawaambia habari zake. Yesu akapata endorsement kutoka kwa Yohana. Lakini nataka nikwambie, baada ya muda mfupi ikaletwa kesi kwa Yohana, wanamwambia yule mtu ambaye wewe ulimbatiza anafanya wanafunzi wengi kuliko wewe. Na yapenda maneno ya Yohana. Yohana akasema huyo mtu ndo niliwaambia ndio ule mtambo wenyewe ambao yeye hana budi kuzidi bali mimi kupungua. Na mimi nataka niwaambie, huenda umeanza umechelewa, lakini nataka nikwambie ndio wakati wako. Hiyo biashara ndio wakati wako. Hicho kilimo ndio wakati wako. Huo mfugo ndio wakati wako. Hiyo nafasi ya chuo ndio wakati wako. Haujachelewa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema fire. Na baadaye huduma ya Yesu Kristo ikaendelea mpaka leo. Hujachelewa. Haujawahi kuchelewa kwenye maono yako. Jambo la msingi nataka niongee moja. Jenga tabia zinazoendana na unachotaka. Jenga tabia zinazoendana na unachotaka.
Ili ufanikishe unachotaka, lazima uwe na tabia zinazoendana na unachotaka. Hautapata unachotaka kwenye maisha haya kama hautajenga tabia ya vile unavyovitaka. Hautapata unachokitaka kama haujajenga tabia ya vile unavyovitaka. Lazima kujenga tabia inayoendana na kile unachotaka. Nilipokuwa na kongamano la vijana Jumapili jioni, niliwaambia watu kuhusu tabia. Tabia hatuzaliwi nazo. Mtu hazaliwi na tabia. Niliwaambia wale vijana, niliona lori moja limepita limeandikwa, mjini njoo na nguo zako, tabia utazikuta huku huku. Mmekuona gari la namna hiyo? Maana yake ni kwamba watu hawazaliwi na tabia, ila watu wanaweza kutengeneza tabia. Sifa ya tabia inakupa nafasi kuianzisha. Na wataalamu wa mambo ya sociology wanasema kitu kinaweza kuwa tabia ya mtu kama mtu atakifanya kitu hicho hicho kwa wiki 6 mfululizo. Baada ya wiki 6 atakuwa anakifanya bila hata yeye kutaka. Atakuwa anafanya tu, kimeshakuwa tabia. Tabia ukiitengeneza, ukimaliza inakutengeneza wewe. Ndio maana ni muhimu kutengeneza tabia zilizo njema ili ukimaliza ziendelee kukutunza kwenye wema. Tabia ndizo huwa zinaamua tuyaangalie mambo namna gani, tupokee taarifa namna gani. Tabia yetu ndiyo inayoamua. Ndio maana nimekwambia kama tunajua tunachokitaka, lazima tutengeneze tabia zinazoendana na kile tunachokitaka. Mnawajua wanariadha wanaotaka kushinda mbio ndefu ama fupi, muda mwingi watakuwa wanafanya nini? Mazoezi. Tena anakuwa na saa yake, anakuwa na nguo zake za kimashindano kabisa, anaseti saa yake vizuri, anaamua muda gani niwe wapi, anatengeneza tabia itakayomsaidia kushinda kwenye mashindano. Moja ya tabia muhimu ambayo lazima tuitengeneze ni kuamini uwezekano kwa uwezo wako. Uwe ni mtu unayeamini inawezekana. Inawezekana.
Niliwaambia somo fulani lililopita, I must get there. Si mwaka gani ulikuwa ule? Lazima uwe unaamini inawezekana. Na kutokea wapi? Ndani yako, wala sio nje yako. Haujachelewa kwa jambo lolote unalotaka kulifanya, haujachelewa. Unaweza kulifanya na likakuwa na ukawa star kama unataka juu ya hilo. Haujachelewa. Mmenipata? Wakorintho wa kwanza tunajua ile andiko 15:34. Biblia inasema tunajua mazungumzo mabaya uharibu tabia njema. Mnajua watu waliofanikiwa wana tabia zao. Wana aina fulani za tabia ambazo huwezi kuzipata kwa watu ambao hawajafanikiwa. Nakwambia kweli. Kwa maana watu waliofanikiwa wana tabia ya hard working. Hard working. Wanafanya kazi sana. Unaweza kuamini hawa ndio wanalala wamechelewa. Lakini watu ambao hawajafanikiwa, saa moja ameshaanza kusinzia. Saa moja. Saa tatu ndio huyo anaota na ndoto kabisa. Wamempeleka showroom kuchagua magari saa 3. Wakati kuna matajiri saa 3 ndo liko macho kabisa, linafuatilia miradi yake, alijapata ripoti. Ehe, wapi hiyo? Vipi? Safari vipi? Mmefika wapi? Vipi? Imekuwaje? Sijaona muamala. Liko macho. Lazima tutengeneze tabia ya kufanya kazi kwa bidii. Maisha haya. Jamani, haleluya. Nimesemaje hapo? Yaani kama unafanya kazi, unafanya kazi kwa bidii. Ni yako imeanza hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Mwanzo ulikuwa umeajiriwa, safari hii umejiajiri. Nidhamu ya kuajiriwa unakuja nayo kwenye kujiajiri. Usiseme sasa hivi ni bosi mimi mwenyewe, hakuna mtu ananihoji. Utaua kazi. Utaua kazi. Lazima watu wa Mungu tufanye kazi kwa bidii. Hiyo ni tabia. Iwe ni tabia. Yaani watu wanasema jamani, hawa kwa kufanya kazi wanafanya kazi. Nalitaka kanisa letu hili la hapa, kila mtu kazi anayoifanya afanye kwa bidii. Nasema afanye kwa bidii. Yaani kufanya kazi iwe ni tabia yako. Yaani haujihurumii. Utafanikiwa. Ukifanya kazi kama mtumwa, Utaishi kama mfalme. Wale mnaosoma kama Debora, kozi ngumu zile, sio watu wengi wanapenda. Watu wavivu wavivu hawaendi sheria, wala wanaenda tu hizi kozi za ajabu ajabu. Umeenda sheria mwanangu, yaani unasoma kama nyumbani ugali hakuna. Umeelewa hicho kitu? Unasoma kama nyumbani ndo tumekutuma wewe, ukimaliza uje kuwa unatutetea tukileta ugorofi mtaani. Yaani ndo mkombozi wetu. Yaani hiyo ndo design ya kusoma shule. Wengine wanacheza cheza, wewe hamna muda wa kucheza. Kwa nini naongea maneno hayo? Nataka niongee na nyinyi sentensi ngumu kidogo. Kwenye maisha haya hakuna mtu atakaye kuonea huruma. Ndio maana nimekukazia, lazima ujitoe kwenye kile unachotaka. Unauza viatu, unauza kweli. Kwa sababu maisha haya jinsi yalivyo, hakuna mtu atakuonea huruma. Kama usipopambania unachotaka, utoishi na kukipata hicho unachotaka. Kama usipopambania unachotaka, utaishi na kutokukipata unachokitaka. Kama usipopigania unakokwenda, kama usipopigania unapotaka kufika, utabaki usipotaka kubaki. Peresi aliona hawa ananiletea usiku, mzalishaji ananiletea usiku, anafanya utambuzi kwa mtu tu mmoja aliyetoa mkono na kurudisha. Dawa nipigane nitokeze. Sijui kama umenisikia. Kama usipopigania unapotaka kufika ama unapotaka kwenda, utabaki usipotaka kubaki. Kujitoa kwako kwenye kile kitu unachotaka kukifanya ndio muhimu zaidi. Mmeona nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mimi hapa kanisani Jumapili naondoka saa 10. Naondokaga saa 10 mimi hapa. Amna. Hata nyinyi wote mkiondoka mnaenda kwenu kula, ukiona kuna kitu hujaniambia ukija saa 4 usiku, si unanikuta niko. Kama nina suti nimevua koti, nimevua tai, nimevua viatu, nipo. Kwa nini nakaa muda mrefu kanisani? Nataka kujenga tabia iendane na nachotaka. Ofisi yangu ni kanisani. Natakiwa kupatikana kanisani muda mwingi kuliko ninapopatikana nyumbani. Maisha hayana huruma na mtu.
Hufanyi inavyotakiwa kufanywa, unadhurika. Ndio maana nimekuja niwaambie ndugu zangu, kama Peresi, kuna watu wamechanua, ndio hamna shida. Si tunaanzia machimbo, sawa. Sawa. Tumeanza tumechelewa, sawa. Ndio wakati wetu mwenzangu. Haijawahi kuwa too late kwenye wakati wetu. Alafu tunaweka nguvu zetu, tunatengeneza tabia zetu ziendane na kile tunachotaka kufanya. Tunataka hapa kanisa kubwa la kutisha. Tunataka hapa waumini waliobarikiwa na wanamjua Mungu na wanaenda mbinguni. Tunawataka hapa kanisani. Ndio maana tunafanya kazi usiku na mchana kwa jina la Bwana mpaka kieleweke. Tunataka uje hapa na gari lako. Tunataka uje hapa na nyumba zako. Tunataka uje hapa na akaunti na watoto wanasoma shule nzuri. Unasali hapa kanisani. Inawezekana kwa jina la Yesu. Mimi nilianza hili kanisa hamna msomi yoyote. Lakini leo degree humu zimo, masters humu zimo, diploma humu zimo, form 6 humu zimo. Kama tulianza sifuri na leo zimo, manake tunaenda sawa. Si kama unanielewa? Manake tunaenda sawa. Na kama tunaenda sawa, hiyo ndio njia ya kushika kwa jina la Yesu. Hiyo biashara yako itakuwa, hayo maono yako yatatimia, hiyo mipango yako itakamilishwa, hiyo juhudi yako haitapotea kwa jina la Yesu Kristo. Hatuwezi kuwa sehemu ya kanisa alafu tukafilisika. Hakuna kitu kama hicho. Tunataka mtu akiingia hapa kanisani baada ya miaka 4 aone kuna tofauti kubwa ya alivyoingia na alivyokaa. Na hiyo tunaitaka sio tu kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye mahusiano, kwenye masomo, kwenye mashamba, kwenye mifugo, kwenye ujenzi, kwenye viwanja, kwenye ushonaji, kwenye biashara, kila mahali tunataka hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Jamani, haleluya. Mimi nataka niwaambie ni sisi tufanye vitu vitokee, tuache wajinga wa comment. Wakati wao wana comment, ufalme wa Mungu unaendelea, kanisa linaendelea, biashara inaendelea, ujenzi unaendelea, viwanja vinanunuliwa, taaluma inaongezeka, PhD zinapatikana. Wao wanaendelea tu kucomment. Wewe panua mipaka kwa jina la Bwana. Si kama mnanielewa? Sisi tuchague kufanya vitu kwenye maisha yetu vitokee, viendelee, vibadilike, vikue, vionekane. Wale wanao comment wa comment wanavyopenda.
Mwangalizi wa section ya Ukonga na mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG New Creation Center
lililopo Machimbo, Dar es Salaam, Sir Gilbert,
anapenda kukualika katika ibada
zilizojaa uwepo wa Mungu, matendo ya miujiza na fundisho lisilogoshiwa.
Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana.
Jumatano na Ijumaa ni saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni.
Ukifika kwenye ibada zetu
hautajutia muda wako.
Ili kufika kanisani, panda gari zinazoenda au zinazotoka Gongo la Mboto.
Shuka kituo cha Banana na upande gari zinazoenda Machimbo.
Ukishuka Machimbo, ulizia kanisa la Mchungaji Gilbert au piga simu nambari
0657 344 500. Nyote mnakaribishwa.